Hello guys, hello guys, hello guys, hello guys. Welcome to my YouTube channel. Hope mko poa tu kabisa eh. Hello guys, hello guys, hello guys. Chapa ka like hapo hivyo tukisonga mbele. Chapa ka like hapo hivyo tukisonga mbele. Manze, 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 manze. I hope mnaendelea fiti tu kabisa kabisa kabisa. Leo nimesema nikuje mchana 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 paligisi, mchana paligisi. Eh? I hope mko fiti tu kabisa guys eh. First of all nataka kuwa welcome to this YouTube channel, Dmk Favoured YouTube channel. Karibuni sana and feel at home mkiwa mmechangamka tu kabisa. Kumbuka hii channel ni yetu sisi wote, huwa nasema hivyo mara nyingi sana, na ukiwa hapa feel comfortable to ask any question. Ukiwa hapa hivi comment, like, na ushare pia hiyo live tukiendelea hapa hivyo guys eh. Na by the way, the reason why nimekuja hapa hivi it is because of our friend Senior Dave and because of our friend Mama Kafue. Na nimekuja kwa sababu ya kuweza tuongelee kidogo about this issue concerning Mama Kafue, Baba Kafue na aka ka kinyangarika kanaitwa Loise. Manze kitu nimesikia imenibo bwana, nasikia imenibo, imenibo, imeniuma tu kabisa. That's why na shida tu nasema, yani nasikia tu ni kama naweza shika huyu mzee kwanza nishikie hapa kwako kwanza tu ni mnyonge tu kabisa hapa hivi. Hawajui mchezo ako nayo. Even though guys ile kitu ambayo iko hapa hivi manze, hapa kuna shida kubwa tu sana. Na shida yenye tuko nayo hapa ni ya mzee. Huyu mzee ni kama damu yake tu ni kama ina, yani kwa akili yake ni kama kuna kitu inakimbia tu, yani kuna kitu inamsumbua, si bure. Huyu mzee kuna kitu inamsumbua, si bure. First of all, tumeona, nimekuja kujua ya kwamba huyu mzee hata hakuwa anapenda Mama Kafue na hampendi Mama Kafue. The reason being, umesikia kila kitu chenye wameongea mpaka hata messages zenye after Senior Dave kusanitize nini, vile Senior Dave amesanitize simu ya Loise, umesikia zile vitu zenye zimeweza kuchipuka pale, new things zenye hatukuwa tunajua kama zinaweza kuja kutokea pale, sasa zimeweza kuchipuka na kutokea pale. Yani already title deed iko na kasichana kalishachukua title deed ya hapo penye wanakaa, Already kako nayo. So hapa ile kitu yenye iko hapa ni Mungu apigania Mama Kafue tu bana. Mungu apigania Mama Kafue. And Senior Dave, I like the way you are fighting bwana, against this man. I like it. Nimeona vile umejaribu sana hapo hivyo mpaka unajaribu kusukuma kasichana kaondokee mzee hapo hivyo, hakana heshima hata mbele ya Mama Kafue, mbele ya mama yake. Na huyu mzee this mzee ni rika ya baba yake. Yaani akawezi ona kitu kama hiyo. Kanashinda kakimtandaza tandaza hapa hivi, kakimshikashika. Kuna some photos niko nazo hapa hivi. Photo kama hiyo hapo hivyo mnaiona hapo hivyo. Hebu unaona venye kameshika mzee.
Look at that photo, uniambie hiyo ni tabia inakaa namna gani? Ati sasa na huyu ni mtu mwenye anafaa kuwa anaita baba yake, na huyu mzee huyu anafaa kuwa anaita huyu msichana my daughter, but kasichana kako hapo hivyo kamefurahia, kanapapasa hapa hivyo mzee kwa kifua hapo hivyo, akimguzaguza kwa kipara hapa. Na hiyo kupapasa yote si bure, hiyo kupapasa yote kanafanya hivyo kwa sababu kanajua mzee, mfuko wa mzee ni mnono, unaona? That's why kana defend mzee, kanajua mfuko ya mzee imenenepa kabisa, iko na kitu. Na tumesikia vizuri sana guys, alafu tuna like please live, like hii live please, like the live, like the live, tukiendelea hapo hivyo, like, guza like tu hapo hivyo, tukisonga mbele. Mzee, ile kitu ambaye ilifanya tuseme ati aanguke azirai turudi hapo kidogo. Nakumbuka wakati Senior Dave alikuwa anatafuta Mama Kafue wakati alikuwa ametupwa pale kwenye msitu. The reason why huyu mzee aliweza kufaint, mzee hakufaint kwa sababu ya kitu ingine, ndio nimekuja kujua hivyo, Ndio nimekuja kujua hivyo. Hii plan ya haka kasichana Kalois mzee alikuwa nayo kwa kichwa yake already. Hata hizi trip zote wakitembea mpaka kwenda kutafuta Mama Kafue kwa msitu na nini na nini na nini, already mzee alikuwa na plans za haka kasichana, haka kakinyangarika haka. Already alikuwa ameshapanga kila kitu in order, na labda hata kuna uwezekano ya kwamba hawa watu walikuanga wameshapatana already, wameshapanga kila kitu in order. Na naona ya kwamba hata hii mipango yote ya Mama Kafue kuweza kukidnapiwa, kupotea nini, hata mzee inaweza kuwa labda alikuwa amechangia pakubwa sana, amechangia pakubwa sana ili huyu mama at least ampatie nafasi, ampatie nafasi, unaona. Lakini on the other side pia wakati mzee aliweza kufaint pale kwa msitu, wakati aliona Mama Kafue, najua pia roho yake ilikuwa inadunda haraka haraka, kwa sababu alikuwa anafikiria labda Mama Kafue juu ndiye ako na title deeds za hizo mavitu zao zote, mashamba nini zote, yeye ndiye ako nazo. Alikuwa anashtuka, kwani kutaenda aje na yeye ndiye ako nazo, na labda ameambia kasichana hizi title deeds ni wewe napatia, na Mama Kafue amekufa, itakuwaje? Labda mzee alikuwa alifaint kwa sababu ya kitu kama hiyo. Na haka kasichana hakana adabu hata kidogo. Imagine haka kasichana hakana yani heshima hata kidogo bwana, hakana heshima hata kidogo. How can you do that mbele ya mama yako bwana, mbele ya mama yako mpaka unafukuza mama yako? Huyo ni mama yake bwana, huyo ni mama yake, anamfukuza, Ana kiss mzee mbele ya mama yake, kana mchumu tu hivi bwana kwa ai, ai, ai. Guys, kama uko kwa hii live please make sure ume like hii live please, weka like yako hapo hivyo tukisonga mbele, chapa like hapo hivyo tukisonga mbele, chapa like na pia comment section pia mnaweza kucomment hapo hivyo tukisonga mbele, tukisonga mbele. Leo tuko na mambo machache kidogo na pia ambayo yana concern mzee na pia hii safari. Saizi mnajua Senior Dave kwenye wako saizi wameenda kuangalia Elvis. Senior Dave wameenda kuangalia Elvis wherever they are right now, na wako kwa barabara. Mnakumbuka kuna ukiingia pale utaona ya kwamba kuna wakati Senior Dave alikuwa amepost picha yake akiwa pale Nakuru. Na manze Senior Dave ako na stress. Senior Dave ako na stress tu kabisa guys. Tumuombee kwa hiyo safari yenye yako saizi, tuombee Senior Dave. Like the live guys, eh? Like the live, like the live tukiendelea hapo hivyo. Senior Dave ako na stress kwa sababu ya hii safari yenye ako nayo na kwa sababu ya mambo nyingi zenye zimekuwa zikihappen kwa hii safari kutoka waanze safari jana usiku tumeona mvua ikinyesha hapo hivyo, na pia vile wameweza kusumbuka na pasta akiwa na pasta kwa gari, eh? Wakati Agnes anahitaji pesa mpaka Senior Dave anajaribu pande zote mbili, wapi na wapi na wapi na wapi, Agnes anataka 20,000. So we know very well whatever Senior Dave is doing, jamaa ako na stress, tumuombee tu kabisa kwa safari yenye yako. Na inasemekana ya kwamba tulikuwa nimeona amesema ya kwamba DCI Fred sijui ati hapatikani. Pia let's pray for DCI Fred. Na sasa sijajua DCI Fred alikulienda aje hapo pa DCI Fred, ndio bado sijajua vile kulienda. Tunataka tujue vile hiyo mambo inaendelea kujua. Tuombee Senior Dave akina Champe. Hey, jana usiku kumekuwa kumoto bana, kumekuwa kumoto, kumekuwa kumoto. Kama uliwatch hiyo live ya Senior Dave usiku, unajua chenye kile happen jana usiku.
Eh? Agnes kamekuwa wazimu. Kamekuwa na si ati kamekuwa ni kawazimu, lakini wazimu imeongezeka tu kabisa. Mpaka kanajaribu kuwekelea miguu hapa kwa senior Dave hapa mbele kwa driver. Eh? Kanashikanisha hivi mikono nini? Kweli shetani ni shetani tu, mganga ni mganga. Pastor alijaribu kuomba, kajaribu kuomba mpaka maombi ni kama ilikafika mwisho. Wapi? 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 Hmm? Na pia I wish pia Apostle Joshua pia angekuwa kwa trip. Hey, najuanga Apostle Joshua naye ajuangi kubembeleza hii mashetani, ajuangi kubembeleza hawa waganga. Yeye ikifika ni kuomba, anaomba na habembelezi. No negotiation between Apostle Joshua na waganga. Hakuna ku negotiate. Akukuangi na negotiation. Yeye anajuanga ako mission, and his mission is to make sure shetani ama waganga wamemtii Mungu. Hiyo ndio mission ya this guy Apostle Joshua. Anajua chenye anakuanga anafanya na namtambua tu kabisa. Apostle Joshua anafanyaga kazi mzuri sana kabisa. I wish angekuwa yuko hiyo safari. Hiki kishetani kingetii. Hiki kishetani kingetii. Hiki ya Agnes angetii. Angetii. Na alafu kuna kitu kingine ambayo pia I think hii mambo ya pesa, ya mganga, hii issue haikuwa ikue. Hii issue ya pesa ya mganga haikuwa ikue. Because the only thing ilikuwa inahitajika hapa pale mwanzo ilikuwa ni video ideletiwe. After imesha deletiwa ni hivyo. But sasa I think hii issue ya pesa ya mganga naona kama ililetwa na nani? Na Pastor Elijah. Pastor Elijah ndiye alileta hii issue ya mganga, na baada ya kuileta sasa unaona sasa alimuuliza unataka pesa ngapi? Na obvious lazima angesema. Lazima angesema. Na hapo ndio mambo na pesa ikaanzia. Haikuwa hizi mambo na 20,000 zianze kutokea. Na sasa shida hapa penye kuna shida ni ya kwamba unakumbuka wakati Senior Dave aliambiangwa Nango Kwangore anahitaji 200,000 akiwa kule Mombasa. Akiwa kule Mombasa aliambiwa kwamba anahitaji 200,000 na hizi pesa zinafaa zipeanwe within 6 hours. Imagine uko Mombasa 6 hours inafaa uko umeshapeana pale pesa pale Nairobi kwa kanisa. Na tunaona pale kwa hizi pesa zilipelekwa kwa wapi? Zilipelekwa kwa kanisa ya Pastor Elijah. Ilikuwa imesemekana kwamba hizo pesa zipelekwe kwa kanisa ziombewe, then zitachukuliwa na mzee. Hizo pesa zikakuja hivyo zikapotea. Sasa mimi naona ya kwamba hawa waganga ni kama wana communicate. Hawa waganga ni kama kuna vile kuna communication hapa hivi. Because unaona sasa hizi pesa zenye zinakuja zimeanza kutolewa. Sasa hizi ni 20,000, tena inakuja hapo tena unasikia tena ni 40,000. Na si next tutasikia ni 60,000, which whereby itakuja ya accumulate hivyo isikie ni ile yenye ilikuwanga 200,000 yenye ilikuwa imepotea, sasa ndio hiyo sasa inafikiwa. Sitakuwa mzito sana. Itakuwa mzito tu kabisa. But I know that God will intervene and will work well. Na ninaomba tu guys, tuombe tu sisi wote kabisa. Tuombe sisi wote kabisa, tuombee Senior Dave, tuombee group yote, akina Champe wote tuwaombee. Hii mission si rahisi. Na mimi najuanga mission yote ambayo iko na waganga hao mashetani haikuangi rahisi kabisa, haikuangi rahisi, haikuangi rahisi, haikuangi rahisi. So hata huyu pastor wenye wameenda na kina Senior Dave tumweke kwa maombi, because this is a battle, na hii battle haitaki mtu analegalega, haitaki mtu mwenye analegalega. That's why nilikuwa nakwambia Senior Dave, huko kwenye huko usiende kulegalega hapo, atuanze kuweka mikono kwa mfuko, atuanze kusema ati oh, ati nini nini na nini. Huko ni kuomba throughout, huko ni kuomba throughout, kupigania haki yako na kuhakikisha kwamba Elvis ako safe, kwa sababu hiyo ndio kitu ambayo imefanya mkaenda huko. Cause kama sio Elvis hamungeenda huko, unaona? Kama sio Elvis hamungeenda huko. So fight for Elvis, make sure una fight spiritually. Na hata aka kashetani kakitaka pia mangumi, katandike mangumi, hapana bembeleza. Hapana, ambia huyu pastor asibembeleze hii kitu, asibembeleze hata kidogo. Unaona mpaka hata alikuwa anakuwekelea mpaka miguu hapo mbele. Kashetani kamganga kanaekelea miguu hapo mbele. Eh? Kumbuka wakati zile devil ilikuwa imetoka nje pale hivyo, akabaki na Jeremy.
Jeremy ako hapa mbele. Eh? I mean Champe, sorry. Champe ako hapa mbele na Jeremy ako hapo. Sasa kanajaribu kutoa mpaka kofia. We, Jeremy ndiye alikuwa amesikia ni kama anaweza kufa. Jeremy alikuwa amesikia ni kama anaweza kufa. Hmm? Jeremy alikuwa amesikia ni kama anaweza kufa. Hey, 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 hey. Ilikuwa moto, ilikuwa moto guys, ilikuwa moto tu kabisa. Mpaka jamaa yani anabembeleza, anabembeleza, anatubembeleza. Si mtu wake tu kitu kidogo jamani, yaki mtu kitatumaliza, tumaliza, tuweke tu kitu kidogo. Na by the way, hapa ile nguvu ambayo ilikuwa hapo, it was very strong, it was very strong kabisa. Ilikuwa strong mpaka gari inakataa kwenda. Gari inakataa kwenda, mataa yote inazima, mko kwa giza. Yaani you know very well uko kwa giza na uko na kishetani kibuganga kiko hapa. Haujui nini inaweza happen. You don't know what can happen next. Guys, tuendelee kulike hii live, eh? Tuendelee kulike hii live. Tuendelee kulike hii live as we continue praying for Senior Dave mahali ambapo walipo. It is a very big task. Saizi ni big, unasikianga big task. Hii ni big task ambayo iko ahead na inahitaji kung'ang'ana, inahitaji vita za spiritual. Si vita za mangumi tu, ni vita za spiritual. That's why mimi nasema tuombee hawa watu. Apostle Joshua, pia we mahali ambapo ulipo, najua we you are a powerful man, you are a very great man, you know your duty very well. Hmm? Hmm? Unajua duty yako vizuri sana. So wherever you are, pia wewe utuweke pamoja, tuombe pamoja kwa ajili ya these guys wenye wameenda kule Kisumu. Cause unajua kwa mabahari hizi hatuzionangi zikiwa sawa, na huko ndio mashetani zinapendanga sana kupeleka vitu zake. So tuombee hii team, tuombee hii team. Na Senior Dave please, akina Champe, Jeremy, na waomba hata mkifanya shughuli zenu msisahau kuomba. Hiyo ndio kitu, msisahau kuomba. Msisahau kuomba. Kwanza naonaka sana mkikuja hapa kwa screen sana sana sana, ukichukua live ukiwa hapa kwa screen mpaka unasahau kuomba. Pray, pray kabisa mpaka hiyo shetani hiyo iishe nguvu kabisa. Cause unajua wakati nyinyi wote mmeshikana kwa maombi, tukiwa pamoja na sisi kwenye huku sisi tuko tumeshikana kwa maombi, something great huwa ina happen. Haka kitu kanaishiwa na nguvu kabisa. Mnakumbuka wakati Apostle Joshua alikuwa anaomba kwa ajili ya Wamboi. Mnakumbuka vizuri sana wakati wa Wamboi, Apostle Joshua hakuwa na si ile tu anaomba tu ati aombe, anaomba akiomba akiomba akiomba, hakuna kutulia, anaomba akishikanisha, anaomba akishikanisha, anaomba akishikanisha, akijua kwamba hii ni vita ya kiroho na haihitaji kitu kingine, na hii vita haihitaji kubembeleza, Inahitaji kupigana ukiwa strong kwa imani. Unajua imani bila, by the way, imani ndio kila kitu, na ukiwa hauna imani hakuna chenye unaweza fanya, hakuna chenye unaweza fanya. Na hiyo ndio imekuwa ikifanya nitandike Senior Dave vita. Senior Dave inafikanga mahali imani yako imepotea completely, completely, completely. Senior Dave imani yako inapotea na inapotea kabisa, sijui inaendanga wapi, mpaka unaanza kujiuliza maswali, kwa nini nilikuwa nakuja hivi, kwa nini nilikuwa nafanya hivi, eh? Imani yako inapotea completely. But I want to tell you, without faith hamwezi mkafaulu. First of all, faith inafaa ikuwe na nyinyi, mkuwe pamoja na imani nyinyi wote, imani yenu mshikanishe pamoja. Senior Dave, Champe, Jeremy mkiwa na pastor, na pia mpigie Apostle Joshua akuwe pamoja na nyinyi katika shughuli, akuwe sehemu yenu pia. So mkiomba, at least hiyo imani yote ikiwa pamoja inatingisha mpaka milima, inahamisha mpaka milima, itahamisha mpaka kaka mganga, itakatandika kabisa, Ikafinya kabisa. Wacha hivyo kanajifanya ati sasa ndio kanajua kuzima mpaka gari ikienda. Nyinyi pia mko na nguvu, you are very powerful, you are there, you can do great things to make sure haka kamutu kamezimika, kamezimika kabisa. Na tafadhali, kama if you are listening to me, if you are watching me, please guza tu like hapo hivyo tukisonga. Angalia bwana, saizi tuko more than 19 na ka like ni, tu like ni mbili peke yake. Si mguze like hapo bwana tukisonga. Likes bwana, likes tusonge hapo hivyo tukisonga. Show some love bwana. Guza like hapo hivyo. If you are watching me, guza love. Ka like hapo hivyo. Na pia kama huja subscribe, make sure umesubscribe kwa hii YouTube channel Tukisonga mbele ama namna gani? I love you so much guys. So I'm here at least niweze kuambia tushirikiane bwana, to support these guys wherever they are, kwa sababu wameenda kwa vita za kiroho, wameenda kupigana vita za kiroho, na hizi vita hazitaki mchezo, zinahitaji nguvu na umoja na imani. People wakuwe na imani tu kabisa. So si hapa ati kuguzaguza ati ama nini ama nini ama nini, hapana. Mwende pale mkiwa na imani. All in all, Senior Dave, Champe, Jeremy, tafadhali kumbuka it is our brother mwenye amechukuliwa, Elvis. Kumbuka ni brother yetu Elvis mwenye amechukuliwa, na kumbuka ile love yenye unakuanga nayo kwa brother yako, Ile love yenye unakuanga nayo kwa brother yako, kwa damu yako. Sasa assume hiyo ni damu yako tu kabisa. Now you are going to fight for him. Tumia nguvu zote zenye unaweza, akili zako zote, omba Mungu, Eh? Ukijua you have gone for a rescue, umeenda ku rescue, haujaenda kucheza pale, haujaenda kujiangalilia lake pale hivyo, So mi naomba ya kwamba Mungu awaprotect penye muko, Mungu awalinde, awatengenezee njia, and all in all we make sure kila kitu na masharti yote imefuatwa, masharti yote ifuatwe. Senior Dave, kwanza wewe na masharti kuna kuanga sijui ni kama maji na mafuta, sijui ni kwa nini sometimes hufuatangi masharti, Senior Dave, but I know for this utafuata masharti, kila kitu itakuwa shwari kabisa kabisa kabisa, kwa sababu Mungu ako mbele. Hatutaki zile vitu zilifanyika jana usiku tena zirudie, hapana. Hiyo story ya jana usiku yenye ilifanyika hatutaki irudie. Ilifanya mpaka Senior Dave wakora wakaingia, na najua hawa wakora waliweza kutumwa. Hawa wakora ni kutumwa, walitumwa. And I'm very sorry for what happened that night, kwa sababu hawa wakora ni kutumwa, walitumwa, na hata huwezi jua kama ni kutumwa walitumwa na hiki kimtu Agnes, hiki kishetani, hiki kimganga, Kwa sababu unaona hata aliingia Agnes hana shughuli, kimekaa tu hivyo, yani amekaa tu hivi, Hata ni bahati sana juu angewafanyia kitu mbaya sana, lakini Mungu ako pamoja na nyinyi. God aliwalinda, God akawaprotect na akawatendea makuu kabisa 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 kabisa. Otherwise wangewafanyia mambo mabaya tu kabisa. Na ndo sababu Senior Dave, sikuwa nataka utoke hiyo nje. Aki sikuwa nataka utoke hiyo nje. Unajua the moment umetoka nje pale, umeenda nje, umetoka kwa gari umeenda, na pia pastor ametoka kwa gari ameenda. Sasa huyu ni Elvis amebaki kwa gari. Champe ndio huyu pia ako kwa gari, wako wawili kwa gari. And sasa hawa ndio wengine ambao sasa kuomba inakuanga ni shida kabisa. Eh? Kuomba inakuwa ni shida kabisa kabisa kabisa. Sasa unapata huyu mganga ako free. Free kabisa, free kabisa. Hakuna mtu wa kupambana na yeye, hakuna mtu wa kumtandika vita kwa maombi, ako tu peke yake, ako free, anajua kwamba hawa ni kumeza, hawa ni kumeza, hakuna kitu hapa. So hiyo kutoka nje ilikuwa inani frustrate tu kabisa, ilikuwa inaniguza mahali penye sikuwa nataka iniguze, haikuwa mzuri hata kidogo. But all in all, I know that all is going to work well kabisa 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 kabisa. So ile kitu mimi ningependa, tafadhali tuombee akina Senior Dave mahali ambapo walipo, na tukiendelea kuombea akina Senior Dave mahali alipo, ninarudi on the other side pia nasema tuombee Mama Kafue mahali ambapo alipo, kwa sababu hizi vita zote ni zetu. Hizi vita zote ni zetu, za Mama Kafue ni zetu, za Elvis ni zetu. Lazima tupigane nazo kwa njia ambayo inafaa. Tukiombea akina Senior Dave kwa hiyo safari yenye wako, on the other side tuombee Mama Kafue, kwa sababu tuliona aka kashetani haka kanaitwa Loise kalisema hakatoki huko mpaka wakafukuza Mama Kafue kwa nyumba. Unaona? Na mimi ningesema vizuri sana Mama Kafue asipeane hizo title deeds. Asizipeane. Asizipeane. Wametafuta hizi pesa, hii mali wametafuta na Baba Kafue. Itakuwaje amruke dakika ya mwisho ati ndio sasa anataka kuchukua ita title deeds apatie kasichana? Na mimi kasichana akaja kuja kwa hiyo familia kufanya kitu kingine, ni kuharibu. Vile shetani anakujanga kwa nyumba, anakujanga kwa maisha ya mwanadamu kuharibu, kuua na kufanya nini? Na kunyang'anya. Hivyo ndio haka kamekuja na kametumwa na shetani kakuja kufanya hivyo, kwa sababu mzee kanajua mzee ako na pesa, kanajua mzee ako na mali na mashamba mzee ako nazo. So kanakuja ili kachia kuchukua chenye kanachukua kaondoke. Na mimi nasema hivi na narudia hivi, lazima Senior Dave utakuja kukumbukwa kwa uzuri wenye umefanya.
Lazima haka kamzee katakuja kukutafuta tena, kakilia, kakijikuna makalio. Lazima katakuja kukutafuta. I know that very sure. Katakuja kukutafuta na si bure. Na ni very soon. Utaniambia si hii yenye nakwambia saa hizi. Senior Dave, utakuja kunikumbusha hii yenye nakwambia. Na by the way, DMK, you said it. Katakuja kukutafuta. Si umeona kamefukuza mama Kafue? Eh? Kanasema mama Kafue ni mzee. Eh? Kanasema mama Kafue ni mzee, ati amezeeka. Sasa kamepatana na kinyangarika. Sasa mutura imesimama. Mpaka kanawafukuza kwa nyumba ili kaende kuburudika na mutura. I am telling you this for free. Katakuja kukukumbuka Senior Dave. Na si mbali, very soon. Ile kitu yenye iko hapa yenye nataka kukuadvise Senior Dave, my brother, my friend and my colleague. Ile kitu yenye iko hapa. Ile kitu yenye iko hapa, make sure kwa uzuri tu kabisa hujawachilia huyu mama Kafue. Mtafute mahali penye yako, jua ametoka. Kitu ya kwanza amechanganyikiwa. Mama Kafue amechanganyikiwa. The reason ya kuchanganyikiwa ni kwa sababu ya kile kitu chenye kimefanya ama kimefanyika. Kwa sababu ukiangalia kutoka pale mwanzo hakuna mahali mama Kafue amepumzika. Tuongee tu kweli. Lilian Josephat, kweli mzee amechanganya mambo kabisa kabisa. Ukiangalia vizuri sana mama Kafue kutoka pale mwanzo hakuna mahali ametulia. Yaani stress zimejaa kwa akili. Anatoka kwa hili anakuja kwa hili, anatoka kwa hili anakuja kwa hili, anaambiwa hili anaambiwa hili lingine. Hata kama ni wewe kweli mwanadamu, si utasikia ni kama akili inataka kubust? Si utasikia ni kama akili inataka kubust? Mama Kafue ndio huyo amekidnapiwa, amepelekwa kwa msitu, ananyeshewa na mvua, anatupa mpaka fahamu. Ugonjwa ndio inaingia ndani yake, anachukuliwa anapelekwa hospitali. Kule kwa hospitali ndio hiyo tena mambo inatokea, Baba Kafue ametoroka, ametoka hospitali, mutura imesimama. By the way, mutura ya Baba Kafue ilisimama akiwa kwa hospitali, akakumbuka kinyangarika yenye iko kwa nyumba yenye walikuwa wameshapanga nayo, akatoka mbio. Mutura ndio hiyo, mutura ndio hiyo inaenda kutafuta mahali pa kuingia. We. Huyu mzee bwana, huyu mzee. Mama Kafue ndio huyo kwa hospitali. Anafikiria mzee mwenye anampenda ako na yeye kwa hiyo hospitali. Kumbe mzee ameenda kusambaza mutura. Kumbe mzee ameenda kusambaza mutura. What kind of mzee is this? Foolish. Foolish kabisa. Mzee mwenye hana akili, hana akili kabisa. Guys, tafadhali, if you are watching this live na hauja like hapa hivi manze, please like this live, eh? Show some love by liking this live. Na kama huja subscribe pia, subscribe to this YouTube, eh? Guza tu hiyo ka like iko hapo hivyo and I will appreciate a lot. Nita appreciate tu ukiendelea kuongea. Nita appreciate kabisa. Like, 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 like. Nataka nione hizo like zikisonga hapo hivyo guys, tukisonga mbele. Eh? Sasa mzee anakimbia kwa sababu mutura inamuelekeza. Mama Kafue ndio huyo, akili inazunguka. Tena tumefika huku, anaambiwa ile kitu yenye ilimfanyikia, akili tena inaruka tena mara nyingine. Hiyo ni stress nyingine ameongezwa. Kutoka hapo, hebu niambie, amepata mzee wake na msichana tena, ndio huyo akili nyingine tena ndio imeenda imeinuka tena. Huyu mama hata namhurumia bwana. Mama Kafue namhurumia kabisa. Mungu amlinde, yani Mungu amprotect tu kabisa. Senior Dave, mimi nikimaliza yangu nataka kusema tafadhali Senior Dave, huyu mama usimwachilie, na hata ikiwezekana, na nilikuwa nimesema tena, make sure Make sure umeambia kina Kafue. Hata I wish wakina Kafue wangekuwa on the ground, eh? Wakina Kafue wangekuwa on the ground. Wakishakuwa pale on the ground, wajue chenye kinaendelea pale kwa ground. Juu mama yao anapitia katika hali ngumu ya maisha. Their mother is suffering a lot. Mama yao hafai kuwa anapitia mambo kama hii. Wamchukue, ikiwezekana wamchukue. Na hizo title deeds azichukue zote. Mama Kafue akae na hizo title deeds zote. Akae nazo, hawa watoto wake wamchukue, wamtafutie mahali akae, atulize akili kwanza. Atulize mawazo, kwa sababu mawazo imejaa kwa kichwa. Ndio sababu unaona ametembea kutoka kwa nyumba. Ndio hata jua anafanya nini. Kasichana ndio haka kanaguzaguza bwana yake kila wakati, kila wakati mbele yake. Hata hawezi sema nini. As a parent, kama mzee mwenye ako na hiyo rika, mtoto atakuguzaguzaje mbele ya bibi yako mzee, mpaka anatusi bibi yako for sure. Hey, Anatusi bibi yake, anasema ati huyu bibi yake ni mzee kabisa, ati hakuna kitu anaweza. Na kuna mahali alimalizia kusema ati oh, sijui aende atafute huko mzee, aende amuoe. Imagine, imagine. Kasichana hakana adabu hata kidogo, hakana adabu hata kidogo, na hata akaibiki. By the way, mliona haka ka wakati Senior Dave alikuwa na sanitize alikuwa na sanitize simu yake, hata hakana stress, hata hakana stress. Na mzee pia hata ashtuki ati kusikia ati kako na watoto, kalikuwa na mume, Ati kametoka kameenda kutafuta mubabas. Senior Dave anasoma hizo message, lakini mzee ako tu hapo, ah, si ndio? Kwani kuna shida eh? Na si ako na mimi mubabas, kwani kuna shida? Yaani mzee astuki hata kidogo. Mzee, kama wazee wote wangekuanga tu wako hivyo ati hawana akili, Kenya ingekuwa imeisha bwana, hata dunia ingekuwa imeisha kitambo sana. Mungu angekuwa alishatutandika na kutumaliza kabisa kabisa, viboko zenye haziishi. Guys, please, kama huja like, only 4 likes guys, eh? Umetuachia tu only 4 likes. Like this live please. Kama una watch na huja like, make sure ume like hii live, eh? But naamini all shall be well kwa sababu Mungu wa Mama Kafue ako pamoja na yeye, mambo itakuwa fiti tu kabisa, na najua na naamini ya kwamba kuanzia saa hizi venye tunaongea hakuna mahali watapelekana na huyu mzee, hakuna, hakuna. Najua lazima bwana ya haka kasichana atakuja. I know that lazima bwana ya kasichana atakuja. Bwana yenye wamezaa na hao watoto wa haka kasichana Loise, lazima ataintervene, lazima pia ataingilia hii maneno. Ngojea utaona, lazima ataingililia. Akisikia haka kamzee ndio kakona huyu msichana, lazima ataingililia. Na hapa kuna vita inakuja, na hii vita ikikuja, sioni mzee akimaliza. Mzee amalizi, mzee amalizi vizuri. You will tell me what I'm telling you right now. Mark my words. Eh? Najua mama huyu Kafue, sijui anaitwa Njoroge, juu alikuwa anasema ngoja turudi hapo kidogo. Mama Kafue alikuwa anasema, nakumbuka alikuwa anasema ya kwamba huyu mtoto wa huyu msichana ambaye sijui anamwekelea jina ati Kafue, akikuja kwa baba Kafue anamuita Kafue. Sijui kama mlisikia hapo. Akikuja kwa baba Kafue anamuita Kafue, lakini huyu mtoto akirudi kwa baba yake anamuita Njoroge. Hapa kuna maneno, hapa kuna maneno kabisa. Sasa hapa ni kuchezewa, mzee anachezewa poka. Unasikianga ile inaitwa poka. Mzee anachezewa poka na haka kasichana. And the main thing that haka kasichana ama target yenye haka kasichana kako nayo na mzee hajui, yeye mzee anaona tu motura kuingiza motura kuingiza motura kuingiza motura kuingiza na kutoa kuingiza na motura, Kubambika na kuburudika. Mzee anaona tu hiyo peke yake, lakini haoni mali yake ikiisha. Eh? Mzee haoni mali yake ikiisha, kwa sababu kumbuka, machozi ya mwanamke haiendangi hivyo bure. Hiyo tu ndio kitu nataka kusema. Machozi ya mwanamke haijawahi enda hivyo bure. I know that very clearly. Haijawahi enda bure. Na wakati wowote ukiwa uko na mwanamke ama uko na bibi, alafu bibi yako aanze kulia machozi na unajua tu vizuri wewe ndio uko na makosa, nakwambia hiyo machozi haiendangi bure, haiendi bure. Therefore, hii machozi yenye mama Kafue analia saizi haimwagiki hivyo bure, never, na haitawahi mwagika bure. Very soon inakuja kulipiwa kisasi na Mungu, inakuja kulipiwa kisasi na Mungu, na mtaniambia venye nawaambia saizi. Kinakuja kulipuka. Baba Kafue atapoteza vitu zake zote. Si saizi ameshapatia msichana title deed, kulingana na ile message nilisikia Senior Dave akisoma, ameshapatia msichana title deed, na bado kuna mali zingine anaendelea kumpatia, kwa sababu sahii anaona upendo ikiwa juu kabisa, anaona wakiwa wamependana kabisa, so anaendelea kumpatia mali zingine. Kasichana katahakikisha kameshamchambua na kameshachukua vitu zile mzuri kwanza kakieka, zile mzuri kakieka, mpaka pesa pale kwa account. Najua lazima katakuwa Kameshachinyakulia already mpaka hiyo account. Najua tu vizuri kabisa kanaacha mzee akiwa hana kitu. Mzee wa Loise akikuja kuingililia, najua already Loise atakuwa ameshachukua chukua vitu za mzee na mzee atakuwa hana kitu. Najua Senior Dave kamzee katakuja kukulilia tena, katakuja kukulilia tena, and mark my words very clearly. Likes guys, ai banze bwana, si mnaniangusha na likes, si mnaniangusha na likes, si yani mnanisikiliza na hata mwezi acha like bwana. Only 6 likes out of 32. Ai ai ai. Wazee, wacheni kuniangusha bwana, wacheni, wekeni likes hapo hivyo tukisonga, wekeni likes hapo hivyo tukisonga. Eh? Tukienda kumalizia guys, eh? Niko na only 5 minutes zenye zimebaki, naweza kumaliza hii live alafu tujue ni namna gani, but ile kitu yenye mimi ningependa tu kusema tukiwa hapa hivi, mzee amechanganywa na haka kasichana kwa sababu ya ile tabia yenye kanamfanyia hapo, ile tabia yenye kanamfanyia hapo. Alafu mzee, kitu ingine ambayo iko ndani yake, mzee ako na roho ya umalaya ndani yake. Tukikuja kwa spiritually, mzee ako na roho ya umalaya ndani yake. Ndio sababu hatosheki na mwanamke mmoja. Ndio sababu alioa mama Kafue na mpaka akamtolea mahari. Unasikia alimtolea mahari. After kumtolea mahari hakutosheka na mama Kafue, akaenda akachukua tena Margaret. Akachukua Margaret tena. Ndio huyo amesukuma na Margaret, anaona hapana, Bado nahitaji mwingine. Bado. Na hata huwezi jua kama labda alishachukua kama mtu kingine pale nje, amekuwa akitembea tembea pale nje ama namna gani. Kama huyu amekutiliwa tu kukutiliwa akiwa pale kwa nyumba. Ni wangapi ambao wamepita nao wakitandika na wao kwa sababu mali anasema ako na mali. Eh? Ni wangapi ametandika? Kwa hivyo wacha niseme mzee ako na nyota ya umalaya. Mzee ako na nyota ya umalaya. Eh? Nyota ya umalaya mzee ako nayo. Eh? Yaani mtura yake haiwezi kukaa kwa trouser kama imenyamaza. Anataka tu ifanye kazi. So guys, like ni bwana live, like your live tukiendelea bwana. Mniachie tu likes hapo hivyo tukienda. We have only 7 likes bwana. Ai. Mzee saizi ile kitu ambayo inamcontrol hawezi kuiona. Ile kitu ambayo inamkula hawezi kuiona. Saizi anaona uzuri wa haka kasichana kwa sababu kanampatia mahaba, kanamfurahisha, na anasema ati mama Kafue amezeeka, ati arudi kwao, aende kwao. Wakati alikuwa anamchukua hakuwa anajua itafika wakati atazeeka, na yeye mwenyewe haoni pia yeye amezeeka, ama anafikiria mtu anarudi chini, ati sasa haka kasichana pia ati kataishi tu hivyo. Yaani afikirii maisha mengine ya kesho, eh? Afikirii mtoto mwenye anafaa kuwa anamuita mtoto wake, baba yake. Ai. Hapana, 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 hapana. This mzee, this mzee, this mzee. Na nilikuwa nimesema Senior Dave, tafadhali. Nilikuwa na sijasikia ukiguzia mzee hiyo mambo na hiyo pesa. Mzee akurudishie pesa yako yote. Mzee akupatie pesa yako yote, each and every single coin yenye umetumia, mzee akurudishie. Mkiongea hii mambo ingine, mzee amekuwa amekupatia pesa yako yote. Si umesikia amegeuka madhe? Amegeuka mama Kafue kabisa, amemgeuka. Kwa hivyo hata wewe naona pia anaweza kukugeuka. So hiyo pesa yako pia iweze kukurudia. Iweze kukurudia. Na tafadhali mzee hafanyi hii tabia, na hawa watoto wa mzee hawako mbali kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu ya hii tabia yenye mzee ako nayo. Anaitwa Rita, Rita Garambe anasema huyu mzee afanyiwe deliverance. Watoto wake wako wapi? Bado sijaona watoto wa mzee. Tuongee ukweli, sijaona watoto wa mzee. Na hii habari imefikia watoto wa mzee. Hii habari mzee ako na malaya kwa nyumba, ako na kinyangarika kwa nyumba, imemfikia kweli? Juu inafaa ikuwe imemfikia. Without that, najua hapa kuna shida. Inafaa mzee kuwa amefikishiwa, watoto wakuwa wamefikishiwa hiyo habari ya vile mambo inaendelea kufanyika, vile baba yao ananyanyasa mama yao. Inafaa wakuwa wamefanya nini? Wameshapitishiwa hiyo habari, kwa sababu hii mambo si mzuri hata kidogo. Sasa I have only 1 minute nimalizie ile kitu iko hapa. Mzee afanyiwe deliverance. Huyu mzee Hata akifanyiwa deliverance, labda afanyiwe deliverance na mafuta yote, mafuta yote amwagiliwe mafuta yote kabisa huyu. Huyu anaweza kula mafuta yote bwana. Ile mashetani iko ndani ya huyu mzee. Ile mashetani ya ukahaba yenye iko ndani ya huyu mzee. Ile mashetani ya umalaya yenye iko ndani ya huyu mzee. Sasa hii mashetani yote inachezea tu ndani ya mzee, katika hiyo mkia ya mzee. Inachezea tu kwa mutura ya mzee sasa hivi. Inaambia tu mzee twende hivi. Konga huyu, konga huyu mwingine, tandika huyu, tandika huyu, tandika huyu. Tusi mama Kafue. Hivyo tu ndio mashetani zenye zinamdirect saizi venye zinafanya saizi. That's why mimi nasema Senior Dave, Mama Kafue, make sure umemweka mahali pazuri, mshikanishe na watoto, watoto wamtafutie mahali akae. Huyu mama anapitia katika mambo magumu bwana, anapitia katika mambo magumu tu kabisa. Ni mambo yenye mwanadamu hafai yani, even though tuko hapo kupitia katika magumu, lakini si magumu kiasi hiki. Si magumu kiasi hiki. Kwanza rika kama hii. Rika kama hii kupitia katika mambo kama hii, magumu kama hii. Na unajua wakati by the way tunasemanga wakati mambo mazuri yamekuja kama yameanza kukuja kama hii yenye mzee anaona hivi, think twice. Saa hizi ni kummaliza, inammaliza na hajui. Nimmaliza huyu msichana amekuja katika maisha ya mzee ku make sure mzee ameisha completely, mzee ameisha completely. Na when good things start coming into your life or coming your way, think twice. Why, what I mean, why are they coming? Sasa mzee anaona msichana ndio huyu ameanza kuleta mambo mazuri mazuri, anafikiria sasa ameanza kufika heaven kwa mambo mazuri. Hajui sasa ni kuenda anaenda, ni kuisha anaisha. Na atamalizwa dakika yoyote. Hivyo alikuwa anataka mama Kafue labda apitie katika magumu, yeye ndiye ataanza kupitia katika hiyo magumu. Yeye ndiye atamaliziwa. Na haka kasichana baada ya kuchukua kila kitu, mali yote katammalizia. Ama kitu yenye kasichana kanaweza fanya, turudi hapo kidogo. Kasichana kanaweza mbembeleza huyu mzee kabisa. Kakisha mbembeleza mzee amwambie kila kitu vile iko in order. Amwambie kila kitu vile iko in order. Tafadhali tu like hii live bwana. Tu like. Mzee akishaambia haka kasichana kila kitu, mambo na my title deeds venye anaambia hivi, mali ya mzee kwenye kwingine kwenye amespread, kwenye ameweka mali yake hivyo na vile yani vile yani tuseme tu yote pamoja, ile mali ya mzee yote yenye ako nayo akishakuelezea haka kasichana, kakishajua kila sehemu ya mzee penye ilipo, hiyo ndio itakuwa ni mwisho wa mzee kabisa. Katamwekea sumu, either amwekee sumu, either amkidnap, ampeleke mahali mzee aende auawe, na hiyo ndio itakuwa mwisho wa mzee kabisa. Ama asipofanya hivyo, kakishachukua mali yote kasichana, kakishachukua mali yote kasichana, katachomoka na kataenda. Kakishaenda mzee amebaki bila kitu. Atarudi wapi? Ataanza kutafuta mama Kafue, ataanza kutafuta Senior Dave. Senior Dave, mali yangu imeenda. Kale kasichana kalikuwa kananichezea tu akili. Kale kasichana kalikuwa kanataka tu mali yangu, kamechukua mali yangu kameenda. Na mtasikia. Na mtasikia. Na mtasikia. Hii habari mtaisikia. Hii habari lazima mtaisikia. So mzee, oh, naona Christine, mimi napendaga kusoma comments by the way. I like reading comments kwa sababu hiyo ndio kitu ambayo iko hapa. Mafans wakiwa hapo hivyo tukizungumza, Akota anasema huyo mzee mpumbavu sana, anakimbilia kukufa, anakaribia kukufa, wasichana watamupea sumu. Na ni ukweli. Na nimesema tu hii mambo sahi sahi. Nimesema hawa watammaliza na anakaribia kifo yake. Huyo mam amevumilia mingi. Nimesema kama kuna wamama ama kuna watu wanavumilia ama wamepitia katika mambo mengi na wamevumilia, ni huyu madhe. Mama Kafue amekakunyia, amesikia na amejionea na macho yake yeye mwenyewe. Uzito yote ameweza kuiona. Madhe amepitia mangumu. Mama Kafue amepitia mangumu na siwezi taka aendelee kupitia katika hiyo magumu. I think ndio sababu ametoka, ameona enough is enough. Badala ya kushinda nikikaa hapa na huyu mzee hata hasikii, hata yani tuseme tunaitanga aje? Yani huyu mzee hajali. Yes, hiyo ndio jina nilikuwa natafuta. Hajali hata kidogo. He, he, he.
Oh, hi, nitumie namba yako because I really need to talk to you. Oh, Mili Njoki, thank you so much. Namba yangu wacha nikuwekee kwa screen hapo hivyo, utaichukua tu hapo. Namba yangu na kuandikia tu hapo kwa screen tu sahi sahi tukiendelea kuongea. Guys, hata nilikuwa nimesahau kuweka by the way namba yangu hapa kwa screen eh. Nilikuwa nimesahau kuweka namba yangu hapo kwa screen. So tukiendelea kuongea, wacha ni wawekee namba yangu hapo kwa screen. Tukiendelea kuongea ongea ongea ongea, kwa sababu ni vizuri sana tukiongea mara that. Acha niwekee namba hapo. Na mambo itakuwa shwari kabisa kabisa. Msijali na chenye kinaendelea, mimi natengeneza. Dakika tu moja niwekee namba yangu hapo na mambo itakuwa fiti. Ndio kama kuna mtu anataka kunicall, you can call me, tuweze kunegotiate, tuweze kuongea mambo mengi, au sio? 10 5 9 3 3 2. Niwekee namba hapo. Niwawekee namba yangu hapo. Ya, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo nimewekea hapo hivyo. Ah, good. Guys, namba ndio hiyo nimewekea hapo. Hiyo ina run kwa kioo hapo. So in case you want to call me, just call me. Tutaongea mengi sana sana sana. Me, I like associating with people. I really like associating with people. That is my number. Yenye mnaona ikikimbia pale kwa screen. Yeah, you can use it eh. Tunaongea mengi. Milly Njoki, that's my number. Thank you so much, thank you so much, thank you so much. Na nilikuwa nimewaambia vizuri sana pia pale kwa Facebook utanipata. Naitwa Dmk Favoured kwa Facebook, TikTok naitwa Dmk Favoured. Mimi ni blogger pale kwa Facebook utanipata. Hii ndio job yangu. I'm a digital creator as well as a blogger. Eh? Senior Dave anajua hii maneno. Senior Dave anajua hii maneno kabisa. Na anajua kwenye tumetoka na yeye. Anajua mashida zenye tumekula. Tukijaribu kufukuza mpaka tupikipiki tunapata ngiri moja hapo hivyo na survive nayo, shida ni problem. But God ni mzuri tu kabisa, anazidi kutupigania na anazidi kutuongoza na tunajua mambo itakuwa fiti tu kabisa. So mimi nilikuwa nasema nikimalizia, kwa sababu time pia imeenda kuisha, nataka kusema ya kwamba please let's pray for these people na Mungu atatubariki tu kabisa. To pray, tuombee Senior Dave kwa sababu kazi yenye Senior Dave anafanya pale kwa hiyo familia ni kubwa tu kabisa. Saa hizi Senior Dave ndio huyo anaenda Kisumu kwenda kuokoa Elvis. Hiyo kazi yote tuzidi tu kumwombea na naamini ya kwamba God pia atafanya makubwa kabisa kabisa. Otherwise guys, mimi nawapenda nyinyi, ni watu wa maana kabisa, na ndio sababu na wacha kwanza niwapatie, kuna wenye sijapatia maspana hapa. Mimi Njoki, wacha kwanza nikupatie spana, hata sijakupatia spana. Eh? Nataka niwapatie spana nyinyi hapa hivi. Sijui nani mwingine sijapatia spana hapa. Akoth huko wewe unakuanga na spana kama kawaida. Na mwenye sijapatia spana akuje tu kwa comment section aniambie nimpatie spana. Mimi nakupatia mara hiyo hiyo tukisonga mbele ama namna gani? Because mimi naambianga watu we are here to help each other, we are here to support each other. Na kusupport na ni support tunasonga mbele kitu kama hiyo. Na pia nafanyanga paka my interviews guys eh. Ukitaka nikuchape interview just call me wherever you are. Labda kama kuna issue inakusumbua hapo hivyo pia nipigie, hiyo ndio namba yangu iko hapo hivyo, nitakuja kufuatilia hiyo issue, nita make sure ya kwamba all is well. Kama usaidizi unataka usaidizi fulani, tukuje tuongee, tujue hapa tutasaidiana aje na mambo itakuwa fiti ama namna gani. Mimi naitwa Dmk Favoured, that is my job. I'm a digital creator, I'm a blogger.
Evelyn Martha amejileta. Wacha nikupatie spana mara hiyo hiyo. Si ati nini na si kesho. Spana ndio hiyo nimekupatia mara hiyo hiyo. Nimeshakupatia spana Evelyn, you can confirm it by yourself. Nimeshakupatia spana na nimesema hata ukue wapi, ni hata ukiwa Mombasa uniambie DMK nakutaka Mombasa, kuja Mombasa unifanyie hivi, Unifanyie hivi, unifanyie hivi, unifanyie hivi. Na pia naingia kwa hii section ya sanitization pia. Very soon mtakuwa mnaniona nikisanitize watu hapa hivi, kwa sababu ni vizuri watu wakae wakiwa clean. Hatutaki watu kama unaona vile mama Kafue anapitia katika mangumu saa hizi kwa sababu ili jizee lenye halina akili, jizee kubwa lakini halina akili. Heri sasa mtu ukaange tu ukijua hauna mtu lakini hausumbuliwi akili, hauna mtu mwenye anakusumbua akili, maisha yako iko sawa. Hivyo tu na mambo itakuwa fiti tu mara hiyo hiyo. Nimeona, si unaona Evelyn Martha yako imeshaingia mara hiyo hiyo. Karibu sana, karibu sana, karibu sana Evelyn. Karibu sana, karibu sana. Na tafadhali kama hauja subscribe kwa YouTube channel yangu, make sure umesubscribe, na pia kama hujaweka like, acha like yako hapa hivyo tukisonga mbele, au sio? Otherwise mimi nawapenda tu sana guys, muwe na time fiti, na nikimaliza tuombee utakuja Uganda? Yes, why not? Why not? Christine, mbona nisikuja Uganda? Tukishasikilizana mimi natembea mpaka Uganda. Si ni gari tu mara hiyo hiyo, gari mara hiyo hiyo. Hapa tu Busia. Nikishaingia kwa mpaka ya Busia hapo hivyo na Uganda, niingie Busia, niko Uganda already. Tunakuja tunaongea kama kuna kitu unataka nikufanyie, nikusanitizie mtu fulani ama ni vitu kama hizo, uko na mambo nataka nikutengenezee, mara hiyo hiyo ninakuja mara hiyo ninaingia mpaka UG. UG ndani. Mimi mahali penye sijaienda na sitaki kwenda mbio ni mbinguni. Mahali penye sijaienda na sitaki kwenda mbio ni mbinguni. Na yani najua hizi sehemu zingine za huku chini duniani, kutembea lazima nitatembea bwana. Mungu ni nani? Najua Mungu si Njoroge. Mungu ni mkubwa kabisa. Kama Mungu ndiye amefanya siri zote za mzee Baba Kafue zimejulikana, na ndiye atampigania mpaka Mama Kafue sahi. Huyo Mungu ndio naamini pia mimi bwana. Mungu ni mkubwa, atatutembeza katika sehemu mbalimbali kabisa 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 kabisa. So guys, hata ndio Mungu bado atakuja kuokoa kina Senior Dave penye wako saizi, atawapigania hiyo sehemu yenye wako saizi, kwa sababu ni Mungu mkubwa tu kabisa. Oh, nataka wacha nikupinia namba yangu hapo basi. Wacha nikupinia namba yangu hapo hivyo. Wacha nikupinia namba yangu hapo hivyo 0710 59332. Ndio hiyo nimekupinia hapo. Good, ndio hiyo nimeiweka, wacha ni pin sasa. Ndio hiyo nimeipin hapo hivyo juu. So that's my number. Evelyn Martha, hiyo ndio namba yangu. So unaweza tumia hiyo namba pia. Yeah, you can call me wherever you are, whatever the time you want to call me, you can just call me. I'm available. Hiyo ni official number yangu. Hiyo ndio official number yangu. Na mimi nashukuru sana kwa sababu yenyu ambayo mko hapa na wengine ambao watakuja wengi sana kabisa kabisa. Na pia tutazidi kuongea mengi kwa sababu God anatupenda sisi wote, na mimi ni mtu mwenye anapenda amani, mimi ni mtu mwenye anapenda wasee, Kabisa kabisa. Alafu naona Peter Juma anasema mambo, mimi Sheila kuja Bungoma. Bungoma nitafika. Bungoma nitafika. Na bora tu tupangane, nitakuja mimi. Kwanza naweza taka tu nikuje niongeleshe watu huko kwanza Bungoma. Wengine nikuje ni wa sanitize pia, kwa sababu very soon we are in that sector. Very soon we are in that sector. Nita communicate, tunaenda kuongea na Senior Dave, kuna mambo fulani nataka tuongee naye hapo kidogo. Tu communicate na Senior Dave wakitoka kwa hii mission yenye wameenda saa hizi kule Kisumu, akirudi tutapatana na yeye, alafu tuweze tukae chini tujue vile tunaweza panga, then mambo itakuwa fiti tu kabisa. Na wacha nikupatie nini? Wacha nikupatie spana pia. Peter Juma. Wacha nikupatie spana pia, ni vizuri sana. Nataka nyinyi wote mkuwe na spana bwana. Si vizuri mkae bila spana. Nimewapatia spana. Oh, Evelyn Martha anasema ameipata. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Na Mungu akubariki na akutendee mema. So guys, mimi nashukuru kwa hiyo time yenye tumekuwa pamoja na nyinyi. Nataka ku end live. Nataka nimalize hiyo live. Lakini Make sure tumeombea hawa wasee. Tumeombea hawa wasee. Kama wewe pia ni fan wangu na wewe ni fan wa Senior Dave, tuombee these people. They are doing a very great job. Peter Juma, lazima nitatembea Bungoma, au sio? Na pia Evelyn Martha, I mean, I see Evelyn, Christina Koth. Uganda tutafika. Tutafika. So, thank you so much guys. Muwe na time fiti sana. I love you people. You are wonderful, wonderful, wonderful people. Na Mungu awabariki tu kabisa kabisa. Na tafadhali kama uko hapa na hauja like hii video, kama uko hapa na huja subscribe kwa YouTube channel yangu, please do so, subscribe kwa hii YouTube na nita appreciate tu kabisa, na pia God atakubless tu kabisa kabisa kabisa, kwa sababu tuko hapa ili tufurahie pamoja, tu support each other pamoja na tusonge mbele pamoja. Au sio? Martha anasemaje? Mara hiyo hiyo. Mara hiyo hiyo. Mara hiyo hiyo kabisa kabisa kabisa. By the way, Bungoma nakuja. Nitatembea. Mambo itakuwa fiti. Mwe na time fiti guys. I love you, I love you, I love you so much guys. Na pia mimi chenye by the siku nimewaambia, napendanga sana kusaidia watu. Na ukiingia pale kwa Facebook, hiyo page yangu nakuanga nimeiweka kwa sababu ya hizo shughuli zote, any information yote mimi huwa napeana pale kwa Facebook. Na I'm an informer by the way, an informer pia. In case of anything I just come, then najua vile information inaweza kufikia watu very fast, very fast, very fast kwa hiyo njia. Kwa hivyo na Mungu atatubariki tu kabisa. Martha anasema please, let's pray for Senior Dave, and he Senior Dave, he is going through very difficult time. Very true, very true. Mliona chenye kilifanyika jana usiku. So tumuombee, tuombee timu ya Senior Dave yote pia, na Mungu atatubariki na atatutendea makuu kabisa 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 kabisa. Asante, asante, asante. Peter Juma, I love you too. Thank you so much and be much blessed, blessed, blessed. Bye bye guys. Bye bye, bye bye, bye bye. Nice time, eh? Sasa ni nice time ama nice evening. Nice evening, nice evening, yeah. Yeah, sasa sometimes lazima kwanza hii kizungu bwana inachanganyaga mtu kidogo. Nice evening. Bye.